Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Alhamisi ya Julai 31 amelaani mashambulizi ya hivi karibuni ya Urusi dhidi ya Ukraine na kuyaita mashambulizi ya kuchukiza na kuashiria mpango wake mpya wa kuiwekea vikwazo Urusi ikiwa hakuna makubaliano yanayoweza kufikiwa. Lakini pia alijitenga na mzozo huo kwa kuuita ni mzozo wa Biden. Hatua hiyo inakuja wakati ambapo wataalamu wakihoji kuhusu vikwazo pekee kuwa haviwezi kutosha kukomesha uchokozi wa Urusi na kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kutokea kwa vita vya muda mrefu zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Trump amesema mjumbe wake maalumu wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff na mwekezaji wa mali isiyohamishika mwenye uzoefu wa awali wa kidiplomasia atasafiri hadi Israel na kisha kuelekea Urusi kwa ajili ya mazungumzo. Hatua hiyo inafuatia kufadhaishwa kwa Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kukosa maendeleo kuelekea usitishaji mapigano ambao umesababisha rais kufupisha muda wa siku kutoka 50, 12 na hadi 10 na sasa siku 8 pekee kabla ya hatua nyingine kuchukuliwa. Kuhusu vikwazo vipya ambavyo amesema vitatekelezwa ndani ya takribani ya siku 8, Trump ameonyesha shaka pia juu ya ufanisi wa vikwazo hivyo akisema, sijui kwamba vinaweza kumsumbua, sijui ikiwa hiyo ina athari yeyote kwake, lakini tutafanya. Hata hivyo, Alhamisi, afisa mkuu wa Marekani John Kelly aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Trump ameweka hadi Agosti 8 kuwa siku ya mwisho ya Urusi na Ukraini kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Trump amedokeza kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio atatakiwa atoe tangazo la Marekani kuhusu mazungumzo mapya ya maafisa wakuu wa Urusi wiki hii. Hata hivyo, Rubio ameiambia Radio Fox News kwamba majadiliano hayo ambayo hayakumhusisha Putin hayakuwa na maendeleo yoyote kuelekea makubaliano ya amani. Alipoulizwa na Kyiv Post, naibu msemaji mkuu Tommy Pigott aliwaambia mkutano wa kila siku wa waandishi wa habari kuwa hana cha kusema kuhusu maendeleo yoyote yanaweza kufikiwa baina ya pande mbili za Ukraine na Urusi. Kuhusu kuendelea kwa mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine, Pigott ametoa maelezo marefu ya msimamo wa kiutawala. Amesema, tumekuwa wazi, rais amekuwa wazi na vile vile katibu amekuwa wazi kuhusu jinsi tunavyoona vitendo vya hivi majuzi kutoka Urusi. Pigott amewaambia waandishi wa habari wa Kyiv Post. Amesisitiza kuwa ujumbe thabiti wa Trump, amesema tunahitaji kuona hatua, sio maneno. Ameeleza, tumekuwa wazi sana juu ya hilo na rais amezungumza hadharani kwa siku za hivi karibuni na akisisitiza juu ya usitishwaji vita katika eneo hilo. Matumaini yetu ni kwamba tunaweza kuziita pande zote kwenye meza ya mazungumzo, kwamba wanaweza kuwa na mazungumzo ya kusitisha mapigano, kwamba tunaweza kuwa na mazungumzo ambayo yatasababisha amani ya muda mrefu na ya kudumu. Pigott ameongeza baadaye kuwa msingi wetu, kanuni yetu ya kuendesha hapa ni kukomesha umwagaji damu uliobaki ambao unaendelea. Na shambulio la hivi karibuni la Urusi nchini Ukraine limesababisha ukosoaji mkali kutoka kwa wataalamu wa haki za kibinadamu. Yuri Boyenko, mkurugenzi mtendaji wa Hope for Ukraine, shirika la kibinadamu lenye makao yake makuu nchini Marekani linalotoa msaada wa jumuiya za Ukraine zilizoathiriwa na mzozo unaoendelea, ameliambia pia shirika la Kyiv Post kwamba vita vinaweza kudumu kwa miaka 2 au 3 na kwamba Putin anaonekana kufurahia kuua watu wasio na hatia. Bienko amesema kuwa vikwazo pekee havitoshi kuizuia Urusi, hasa kwa msaada wa kifedha kutoka China. Ametoa wito na kuwepo kwa mpango wa hatua thabiti ambazo ni tatu: moja, kulaani hadharani shambulio hiyo kutoka ngazi za juu zaidi za serikali ya Marekani; mbili, usafirishaji mpya wa mara moja wa msaada wa kijeshi kwenda Ukraini; na tatu ni kushikilia mali za Urusi ili kulipia hatua zake za kivita. Amesema njia pekee ya kuizuia Urusi sasa ni kulenga viwanda vinavyozalisha silaha hatari ambazo hufyatulia raia wa Ukraine kila siku. Boyenko ameiambia Kyiv Post na kuongeza kuwa kushikilia mali za Urusi kutatuma ujumbe mzito kwa Urusi kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya hazichezi na hazicheki tena na wala hazifurahii mzozo huo. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.